Advantage, nafuu ya mwenye madaraka. Na ukishindwa kutumia nafuu hiyo utakuwa kama KANU. Unajua KANU iliposhindwa kutumia nafuu hiyo haikuwahi kurudi madarakani. Au UNIP ya Zambia. Unashika dola halafu unatumia dola kubaki kwenye dola. Halafu akitokea mtu ambaye ana busara zaidi kuambia usitumie dola kubaki kwenye dola, ukamsikiliza, siku ukishatoka hurudi. Hata kwenye kazi, kazi inatafuta kazi. Ukianza kuzungumza na Bashiru kuja kufanya kazi, na mimi namtafuta mtu wa kunisaidia kwenye habari, tukaanza kuzungumza, endelea kumsikiliza vizuri Joyce mpaka tutakapoanza kusaini mkataba mpya. Ukishika mbili zote zinaweza zikafanya nini? Zikachomoka. Kwa hiyo aliye na dola ananufaika na dola hiyo kubaki madarakani. Huo ni ukweli. Hata Chadema ikiingia kwenye dola, kuiondoa kwenye dola utakuwa ni uzembe wake, kwa sababu ana nafuu na faida ya kuwa na dola. Kinachotakiwa usitumie dola vibaya kunyanyasa washindani wako. Lakini kama unataka kutumia dola kuwavuta watoke waliko waje kwako, si ni sawa kwenye vita, unateka vifaru, unateka bunduki, halafu unatumia vifaru hivyo hivyo unakwenda kushambulia. Kwa hiyo wanayosubiri sisi tulegelege kwenye kutumia dola kubaki kwenye dola, watasubiri sana. Huo ndio ukweli, sio wa Tanzania, sio wa CCM, kokote. Hata Trump leo kumuondoa ngumu. Approval rating ya Trump sasa hivi ni over 50. Ni huko mnasema Trump anaua Marekani, kule wa Marekani wanasema huyu ndiye jembe baba lao. Kuna nafuu kubwa na faida kubwa chama kilichoko madarakani kutumia nguvu za dola kufanya mambo ya kujenga imani kwa wapiga kura ili kiweze kubaki madarakani. Huyu Dr. Magufuli ametusaidia sana tumbua majipu, kusimamia serikali, kudhibiti matumizi mabaya ya pesa. Tumetumia vizuri dola kubaki madarakani, kukusanya kodi. Dola hiyo hiyo ndio naitumia kukusanya kodi. Tulikuwa kwenye bilioni 800, sasa hivi tuko above trilioni 1. Matumizi mazuri ya dola. Alafu unachukua zile pesa, hasafiri nje. Ndiye rais pekee katika Afrika nadhani, hebu fuatilieni, ambaye atamaliza miaka 5 hajatoka nje ya Afrika.